Kutoka kwenye kiwanda cha music cha WCB Wasafi, mwanadada Zuchu ebana ameamua kuja na mapiano, lakini hii imekuwa ni ghafla sana, maana tumezoea Wasafi wakitaka kuachia nyimbo huwa wanatuwekea pale kama attention fulani kwamba kuna nyimbo inakuja, lakini kwa mwanadada Zuchu imekuwa kama pap. Zuchu ameachia dude ambalo bwana ni ya mapiano. Zuchu ameachia piano. Zuchu amefanya miziki yote, lakini sasa kwenye upande wa piano Zuchu alikuwa kabisa jaja kabisa. Sasa ameamua kutudondoshea piano na kutuonyesha kwamba hata yeye hawezi kupitwa na upepo huu wa mapiano. Bana, Zuchu ameachia piano ambalo linaitwa Kitu. Humo ndani katembea sana kama anazungumzia kidude hivi, yani kitu, yani ni kitu, lakini bana anajua mwenyewe alichokizungumzia. Lakini kwenye upande wa nyimbo hiyo amewashirikisha wasanii wawili, na wasanii hao ni kutoka South Africa. Amemshirikisha mwanadada Bontle Smith, pia amemshirikisha Tyler ICU. Ebana, amejitahidi sana kwenye upande wa mapiano, tushamzoea, ashawahi kutoa singeli, tunamzoea anatoa nyimbo za kubembeleza. Unajua mtoto wa Khadija Kopa bwana, unajua tu kwa watu ambao ukimsikia Khadija Kopa unaweza kusema kwamba hivi Zuchu anaweza kweli kupita mapiano, hivi Zuchu anaweza kupita singeli. Ndio hivyo bwana, muziki unabadilika na maana kizazi kipya ndio iko hivyo. Kwa hiyo Zuchu yani anaonyesha kabisa kwamba anaweza kufanya muziki wa aina yoyote na amefanya kitu kama nyimbo yake inavyoitwa, yani kidude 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 kitu. Iko hivyo bwana. Usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi. Shine.